Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kukujulisha taarifa zote zinazotokea duniani ni jukumu letu, kwa sababu Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Ni kipindi ambacho ni mwezi ambao watu tunasema ni mwezi wa wapendanao. Yes, ni mwezi wa makopa kopa. Hivi umewahi jiuliza ni zawadi gani ambayo umewahi kumpatia mpenzi wako na akafurahi? Au ni kwa mwaka unampatia zawadi mara ngapi? Maana moja kati ya miezi ambayo inatumiwa sana na wanandoa, wapenzi, wachumba na staff kama hizo katika kupeana na kutoleana zawadi ni huu mwezi bwana. As if hakuna miezi mingine ambayo watu wanastahili kuonyeshana upendo. Lakini ni tofauti kidogo kwa baadhi ya mastaa wetu hapa nchini ambao wamekuwa wakiwapa zawadi wapenzi zao kila uchao, wakiwa wanatoka na wapenzi wao kila siku, vacations hapa na pale na kula bata la kutosha. Hivi umewahi kufikiria kutoa zawadi gani kwa mpenzi wako? Hili ni swala ambalo baadaye utakuja kunipa pale kwenye comment chini, maana ni sehemu ya wewe kujiachia kabisa. Lakini leo ngoja tujikite katika kapo hii moja matata kabisa ambayo mwanzo ilianza kama utani na wengi hawakuitabilia kwenda mbali zaidi. Ila kinachoendelea sasa kinaacha midomo wazi kwa wale ambao walihisi kuna kama mchezo, walihisi ni utani, ama walihisi hawa watu hawatoenda mbali zaidi. Harmonize ni moja kati ya vijana ambao kiuhalisia wakipenda huwa wanaonyesha kweli wamependa. Tunakumbuka kipindi cha mapenzi ya nyuma, hasa Kajala kapelekwa maeneo mengi sana kufurahi, kaenda Zanzibar, wakaenda zao Serengeti kufurahia na mambo kama hayo. Lakini pia alijaribu kutuonyesha walimwengu kwamba yupo katika mahusiano na Kajala na anampenda. Of course walipendana, lakini yaliyotokea kila mmoja anafahamu, hatuna haja ya kuyarudia. Mara baada ya hapo akaja mwanadada mmoja anaitwa Briana. Yes, moja kati ya mabinti wenye rangi nyeupe. Yes, huyu ni mtu wa pili kwa Harmonize kudate nao kwa asili, I mean watu wenye rangi hizi. Sasa mara baada ya kutua Bongo, kwanza wengi walisema ni mzungu mwenye figa la Kinyakyusa, mzungu mwenye figa fulani la Kiafrika matata. Bonge moja la mtoto mdogo kabisa, tofauti kidogo na Sala ambaye watu walikuwa wanasema umri kidogo umeenda. Mara baada ya kutua Bongo ikawa mara ya kwanza tunatambulishwa Harmonize mara baada ya kukaa muda kidogo pasipo kuonyesha mahusiano yake, ndipo tulipoona kwamba Harmonize yupo kwenye mahusiano. Kwanza akiwa katika show Marekani alikuwa anavaa t-shirt ambayo ina picha ya huyo binti, lakini wengi hatukunotice hicho kitu kwa sababu hatuconcentrate huko. Maana kipindi ameenda Marekani kulikuwa na story nyingi kuhusiana na show yake, kwa wana wengi tulikuwa tunajua Harmonize yuko single. So hakukuwa na concentration yoyote na t-shirt ambayo alikuwa ameitupia. Sawa na DJ wake DJ7 naye akiwa Kenya alipiga na t-shirt akiwa na picha ya Posh Queen. So nao hapo ndo tukaja kuzingatia kwamba huenda kuna jambo linaloendelea. Sasa mara baada ya kushuka Bongo akatutambulisha rasmi kwamba yule ndiye shemeji yetu, kwa watoto wa kike ni wifi yao, maana yupo naye kwenye mahusiano. Maisha yakaendelea. Hapo kati bwana valangati lilitokea kidogo na wengi tukahisi hawa watu wanaachana, lakini guess what? Penzi limerudi kwa moto kabisa. Briana kaamua na yeye sasa, nisiwe mtu wa kutolewa kila mara, nisiwe mtu wa kuonyeshwa upendo kila wakati, na mimi let me show love to my boyfriend. Harmonize naye kaonyeshewa upendo wa kutosha, mazawadi ya mapenzi kutoka kwa mpenzi wake mpendwa kabisa Briana, jambo ambalo kila mmoja najua ana wish kufanyiwa na mpenzi wake. Sijui gari, sijui fedha, so issue kwa Briana, lakini penzi la Harmonize ni kitu chenye nguvu sana kwake. Moja kati ya video ambayo ameirecord Harmonize akiwa ana train gym imeonyesha wazi kwamba ni kwa namna gani huyu mdada saizi ame fall in love, na tangu ameshuka Bongo it's been a time, na kuna uwezekano kabisa fundi akamchukulia uhamisho, I mean uraia kabisa Bongo, kwa sababu tangu ameshuka mwishoni mwa mwezi wa 11.
Amekuwa hapa mpaka sasa na ni moja kati ya watu ambao tayari tumeshaanza kuwaingiza kwenye jamii za Kiswahili, kwa sababu Harmonize amekuwa akisonga ugali na yeye muda mwingi, showing love. Sasa moja kati ya video ambazo amezirekodi Briana na akisikika akicheka akienjoy kabisa, huku akisema nakupenda Harmonize, no matter what happening in our sides I'll be with you, kwamba haijalishi nini itatokea upande wetu bado nitabaki kuwa na wewe. Alirekodi video moja Mwamba akiwa na train, maana walimsema sana, oh kanenepeana na ishuka hizo hapo. Saizi karudi gym, katoa tumbo, kitambi kishaondoka, maana alishaanza kujisahau Mwamba. Kapunguza kitambi, lakini hilo chest sasa baba do. Pale ndipo anapofia Briana. Of course ni moja kati ya video, lakini bado hakuishia hapo. Aliendelea kumrecord pia Mr. Simon alipompatia zawadi ya stand ya mic, na ile ni special kwa ajili ya performance ambayo unaweza ukaroll nayo, na ukiwa tayari, si kila mmoja ana uwezo wa kuitumia. Harmonize akaonyesha namna gani ya kuhandle na namna gani ya kuitumia hiyo microphone, na pia I mean hiyo stand ya microphone, lakini pia bado akatoa earphones zile kwa ajili ya back vocals, na alimtaja Alice Kela kwamba ndiye ambaye atamweka nyuma kwenye back vocal. So hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba Mwamba katika show ya tarehe 5 mwezi wa 3 anajiandaa kupiga live kabisa. Yes, kwa sababu international but nowadays watu wanaangalia sasa, je, una uwezo gani wa kuperform live? So akawa anaonyesha hivyo vitu na akashow love, lakini ukiangalia person ambaye alikuwa nyuma ya kamera ni Briana, na ndiye ambaye ameshare hizo videos huku akisema love you HB, husband. Unajua tena mapenzi, na huu ni mwezi ambao kiuhalisia Briana anajitahidi kweli kweli kuonyesha ni kwa namna gani lile lilokuwa wanalitabili wanazengo halifanikiwi, moyo wake upo kwa Harmonize. Na ukipita katika ukurasa wa Briana, alikuwa ni mtu ambaye ni mvivu, sio mtu wa kuposti, sio mtu wa mitandaoni mara kwa mara, lakini nowadays huwezi ukapita siku usikute Insta story ambayo kamweka Harmonize au wakila bata somewhere ama wakiwa maeneo ambayo wao wanahisi ni furaha. Sasa saizi angalau tunaanza kuona ile 50-50 love relation, kwamba hatuoni mapenzi ya upande mmoja tu. Nowadays tunaona pande zote mbili, huyu akifurahia na yule pia akifurahia uwepo wa mwenzie. Hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba watu wakipendana bana, zawadi si kitu kwao. Tumeona Harmonize akitoa zawadi kibao kwa wapenzi wake. Aliwahi kumzawadia gari Kajala, gari moja matata ambayo Mwijaku anasema mpaka saizi iko pale nje na haikuwahi kuendeshwa kwa sababu anasema aliitoa kwa ajili ya Kajala, so ilikuwa inakaa tu nje pale Konde Gang headquarters, na Kajala tangu ameondoka haikuwahi kuendeshwa. Moja kati ya gari zingine pia ambayo yeye mwenyewe Harmonize naye aliwahi kuifurahia na kuwa kama zawadi kwake ni Audi ya kijani ambayo alikuwa anaitembelea Sara na yeye, so nayo bado iko pale, Audi fulani ya kisasa kabisa, bonge moja la gari ambayo wanazengo walianza kupitisha stories kwamba oh, Sara amekuja kudai mali, amekuja kudai hiyo gari, sijui amekuja kudai baadhi ya vitu ambavyo walivitengeneza pamoja na Harmonize na kesi kwa mahakamani. Kelele zikawa nyingi, tantalila kibao, lakini naona kumetulia, hatuelewi nini kinaendelea. Na nadhani ndo pale tunakuja kujua kwamba wabaya wako wakiinuka bana, wewe ni kunyamaza tu, showing them the work, good work, na watajua tu kwamba ni kwa namna gani walikosea sign. Vipi sasa kama Briana anaonyesha zawadi ya mapendo kwa mpenzi wake msimu huu, vipi wewe unaonyesha zawadi gani kwa bebe bebe wako? Nini matarajio yako kwa mpenzi wako ndani ya mwezi huu? Lakini kabla hujatarajia chochote kutoka kwa mpendwa wako, wewe umemwandalia nini mpendwa wako? Naomba nijue chini ya comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe upande wako wa kulia mwa screen, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umeungana moja kwa moja na jopo na kundi zima la Hatua TV popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.